News and a humanitarian crisis is looming in Tana River County after several villages within the Tana Delta were submerged following floods caused by heavy rain. The raging waters swept away homes and cut off villages, putting the lives of many at risk. The situation could soon get out of hand, with already an outbreak of waterborne diseases and malaria reported. Areas worst hit include Mwanja, Odole, Samicha, Handaraku and Sogan. The residents are now pleading for urgent intervention from government and other relevant authorities.
Wao walipewa 1 billion, walijengea watu wa Solai good houses, lakini hapa waliwa yani mahali ng'ombe imebaki leo ng'ombe obungisani kan chimeni nyata mahali wo ya rujalla mda
Barim ta wom tanjal.
Ha hata crocodile anaweza chukua mtoto akaanguka nayo ndani, ila mimi job yako kubika bete.
Kubila kan de saba.
Tayari.
Ilba basini.
Hakika.
Ana safe adbene.
Hii kijiji ninavyokuambia saa hii takriban kuna household 350, lakini katika hiyo 350 watu 150 wameamua kugura, wamevuka ngambo ya pili, lakini waliobaki wamebaki hapa, wamezingirwa na maji, hawana ile hali ya hata kutoka kwenda kwa nchi kavu.
Hali yetu huwa ni kama hii sasa. Wakati ya mafuriko huwa mafuriko zinatuathiri vile saa hii hata inavyoonekana, na hatuwezi tukahama hapa kwa sababu maisha ya kuhama ina reduce life yetu. Manake hiyo kuhama, hiyo rasilimali yetu huwa mara nyingi sana zinapotea kwa sababu ya kuhamahama.
Ambayo inahitajika ya kwanza ni food and non-food items. Ya kwanza kama madawa.